Video supporter kama inatusakama sisi au kama ipo kwa ajili ya Simba kuikandamiza, jamani itoeni video supporter. Maana tunaona mechi ya pili mfululizo wachezaji wetu wanapewa kadi nyekundu. Leo na penalti juu tuta. Bado tena kila muda tu wachezaji twende kwenye VAR. Twende kwenye, yani wachezaji wameona kama vile wanaenda kuchukua ice cream vile. Muda wote wanamfuata refa tu. Twende kwenye VAR, twende kwenye VAR. Chezeni mpira, mnatoa ladha ya mpira. Wewe umeshikwa shati kidogo kwenye VAR. Shati kidogo si kwenye nini? Chezeni mpira. Mimi kiukweli VAR si nini nilikuwa nimeipongeza sana. Ila sasa naona kama inatuletea sisi madhara kama mashabiki wa Simba. Je, ingekuwa timu yetu ingekuwa dhaifu kwa kupewa kadi nyekundu kwa wachezaji wetu, tungekosa alama 6 hizi. Lakini uzuri tumekutana timu na wachezaji wazuri, hata kama tukiwa pungufu tunapata matokeo. Je, ingekuwa timu dhaifu kwa hizi kadi nyekundu zinazoendelea? Yeah.
Uone kuna
Kwani matukio mmeonewa?
Hiyo kuonewa, hiyo hatujaonewa. Sisi tushazoea mpira wetu, mambo ya VAR hakuna. Sisi tushazoea tukio limepita lishapita. Goli limewekwa kati limewekwa. Imepita sasa wachezaji sasa hizi timu ndogo sasa imekuwa kama vile nini yani, kama si ndolila ni muda wote. Kidogo anamfuata refa kule. Kidogo wewe umeona wachezaji wa Simba amefuata refa kumwambia kwenye VAR, umeona? Kwani sisi hatujafanywa matukio mabaya? Matukio mangapi mabaya tumefanywa? Ushamuona mchezaji anafuata refa, twende kwenye tuji VAR, kwenye VAR. Ila wao kila kiguswa kidogo VAR, VAR. Na hao marefa wanashindwa kubalansi matokeo. Sawa, inawezekana kwa kadi nyekundu. Uwe na aibu kwamba hii timu mechi iliyopita tuliwapa kadi nyekundu, hii tena kadi nyekundu.
Yaani unatafuta huruma, unatafuta.
Sio huruma, aibu. Uwe na aibu usoni kwamba hii timu mechi iliyopita ilipewa kadi nyekundu, hii tena kadi nyekundu. Hivyo muone aibu. Yaani wewe kila mechi mfululizo mechi mbili kadi nyekundu.
Wanataka
Haya, sawa, ngoja, sawa.
waone huruma.
Tufanye kila mechi kadi nyekundu, kadi nyekundu. Sitabakiwa na wachezaji watatu uwanjani. Kila mechi kadi nyekundu.
Si ndio mnapaswa wachezaji waambie waache rafu sio na maana.
Wanataka muone huruma.
Matukio ya kawaida, matukio mengine ya kawaida sana, ya kawaida. Hata kule Ulaya tunaona VAR, kuna baadhi ya matukio ni yanakuwa kawaida, inafutwa. Haya mambo tena, hii nipeleke onyo kwa timu zote. Jamani, ile video supporter sio muda wote mnamfuata refa aende kwenye video supporter. Ile imewekwa kwenye matukio makubwa. Wewe umeguswa shati kidogo, umeguswa kidole tayari kwa refa. Kwenye VAR, VAR chezeni mpira, mnaharibu ladha mpira. Yeah.
Ibrahim Doumbia bora ya jana, kila siku akipewa nafasi.
Ni mchezaji wa Simba Sports Club na namba 9 wetu tegemezi ambaye tunamtegemea. Ni mchezaji ambaye tunataka tumvumilie, anaweza kaingia kwenye mfumo, lakini pia hata yeye anahitaji ajitathmini kwamba anaichezea timu kubwa Simba Sports Club. Tumeona vizuri, Doumbia ni mchezaji wetu wa Simba Sports Club, namba 9 wetu tegemezi, na sisi tunamvumilia, tunajua ipo siku atarudi kwenye mfumo na ataonyesha kiwango chake. Ila hata yeye mwenyewe Doumbia anatakiwa ajitathmini na ajue kama anaichezea klabu kubwa Simba Sports Club, klabu ambayo ina mashabiki wenye hisia kali, klabu ambayo ni kubwa inahitaji mataji, klabu ambayo haiwezi kuvumilia wachezaji. Kwa hiyo akae akijitathmini kwamba anaichezea Simba Sports Club, aonyeshe kiwango chake. Sisi tunahitaji tuone kiwango chake kilichokuwa bora. Sisi tupo lazi kumvumilia Doumbia, tupo lazi kumuona ana perform ndani ya Simba Sports, ila yeye mwenyewe kama mchezaji ajitathmini na aongeze kiwango chake. Sisi mashabiki tuone yule Doumbia ambaye tunamjua sisi, tunamuita Osimhen, tumuone Osimhen ambaye tunamtaja sisi mara kwa mara. Yeah.